Ile cash yote yenye my mama alikuwa ameachia ya kunipeleka shule, my uncle alihave kuichukua akatumia kupeleka watoto wake shule, so mi sikuwa naenda shule. Kazi yangu. Hello guys, my name is Gidimenta or the Eastland Messenger. First of all, thank you for this great opportunity that you've given unto me, ni at least niweze kuongelesha watu. I hope story yangu inaweza change msee mahali popote uko hapo. Unaweza kuona go through something yenye una feel mpaka uko depressed, but we hope by the end of this video at least utakuwa umelearn something. So me, as I have told you, my name is Gidimenta, but my official name is Gideon Mungisi, but my stage name is Gidimenta. I'm an artist, a dancer. I used to act, but not anymore. So today I'm just going to tell you about my life history. Story yangu, I was born in 1990, 5th May. And that time when my mama akiwa pregnant na me, we were still living at Dandora. Tulikuwa tunaishi Dando hapo phase 1. Kama kuna watu wanajua place inaitwa kwa Mwaris, hapo ndo tulikuwa tunaishi. We stayed there mpaka nikafika 4 years. That's in 1994. Tukahama kutoka hapo tukaenda ghetto fulani iko hapo Buru inaitwa City Carton, but siku hizi watu wanaiita Alexin. We went there, tulikuwa mimi, my mom and my brother. Because nilikuwa na sis, but sasa alikuwa ameshapelekwa ushago because alikuwa ashaanza kuwa rude, alikuwa ashaacha shule, but sasa my mom akadecide kumpeleka ushago. So you are me, my mom and my brother. Me, I've never seen my dad. I don't know babangu kama ako alive ama amedie, because mi niliambiwa my dad alidie, but the moment nimegrow ndo nimekam kurealize maybe ni story nilipatiwa ile unasikianga tu mother anakuambia your dad alikufanga, yet you are not sure. So nimegrow up hivyo Alexin, nimekaa mpaka at the age of 10 years. Life ilikuwa tu poa because nilikuwa naishi na madhangu, I was the last born. Life imekuwa tu poa hiyo time yote, but the moment tulifika the year 2000, that's when my mom passed. My mom alipass akaniacha nikiwa 10 years. I had a brother mwenye alikuwa mkubwa wangu, so I had to kutoka from Nairobi niende hadi ushago, place yenye sijui. But sasa uncle wangu alikuja akachukua body ya my mom nini nini, tukahave kwenda huko Kakamega. Mi am a Luhya by birth. My mom, my dad wote walikuwa Luhya. Natoka hiyo area inaitwa Kaimosi, mahali panaitwa Ishiru. Kama kuna Waluhya wanajua hiyo area. Stage inaitwa Kwavosa. So from there mi nikachukuliwa kutoka Nairobi nikapelekwa ushago at that age of 10 years. My brother alibaki Nairobi. Mi kwenda huko, I stayed, I buried my mom, then I had to stay there because sikuwa na any reason ya kubaki Nairobi. My brother didn't come for the burial. My big sister alikuwa Kisumu, aliambiwa mama amepass. Alicome for the burial late after my mama ashazikwa, so haku have that chance ya kuweza kuzika madhake, na walikuwa wamekosananga back in 1994 ile time yenye alipeleka nguo ushago. So nimegrow for 3 years, that's the year 2000, 2001 and 2002 nilikuwa ushago. That's when things zilianza kuchange because every ile cash yote yenye my mama alikuwa ameachia ya kunipeleka shule, my uncle alihave kuichukua akatumia kupeleka watoto wake shule, so mi sikuwa naenda shule. Kazi yangu huko ushago ilikuwa ni amke asubuhi niende nikachunge ng'ombe. After kuchunga ikifika makitu masaa 5 hivi niende kwa forest because kulikuwa na shamba fulani walikuwa wamelima huko kwa msitu, so nilikuwa naenda na have kuchunga mahindi zisikuliwe na hizi monkeys.
Because monkeys, tumegrow tukiona monkeys ni ile ukipanda mahindi ikiwa ndogo zinakujanga zinachimbua hiyo mchanga, zina kula hiyo mahindi, so utapata mavuno. Kama si hivyo, ikigrow kidogo bado zinakujanga zina uproot, zinaikula kama miwa. So lazima uchunge hiyo mahindi from the time imepandwa mpaka ile time yenye utavuna. So mi kazi yangu ilikuwanga ni kurauka asubuhi, watu wanko yangu wakipelekwa shule, mimi naenda, mi naamka najiprepare, naenda kwa forest, nachunga hizo mahindi mpaka jioni. Ikifika jioni saa 1 hivi, mayangu anakuja ananichukua, anaingia huko hivyo kwa forest, labda alikuwa anachoma makaa na kupasua mbao. So unapata at that age naekelewa makaa karibu gunia mzima, na mi ni mtoi, niko 10 years, na kutoka nao kutoka huko kwa forest like 2 kilometers, umebeba hiyo makaa, na kisha kuwekea kwa kichwa, yeye hataki kujua vile wewe utafikisha home. Wewe once amesha kuwekea ni tupatane home. So nika go through your life, ikafikia mahali everything that yenye my mama alikuwa ameleft wakachukua. Remember be it mpaka ile shamba yenye my mama alikuwa nayo amegawiwa na babake, because my uncle alikuwa na watu wengi sana, daughters, na our mama alikuwa na vijana wawili. So our grandpa aliamua yeye kwa hiyo shamba atagawanishia anko yangu, alafu hiyo half ingine ni ya mother yetu. So because sisi ni vijana, our uncle akachukua hiyo shamba, everything. So mi nika kumwachia because I was the only kid. Brother yangu nimemwacha Nairobi, mi ni last born, I'm 10 years, siwezi anza kubishana na wale watu. Nikakaa huko, every time alikuwa akikuja jioni, sometimes nimechelewa, labda ameniekea hiyo makaa, nimekawia. Nikifika hivi kama niko late, anaanza kunipiga akiniuliza nilikuwa wapi. Namuuliza sasa yenyewe sometimes ilifika mahali nikachoka, nikapumzika kidogo. Anauliza ati mbona nilihave kupumzika. So alikuwa na take advantage because I had no one kunitetea. My big brother alikuwa huku Nairobi. So mi nikakaa huko for 2 years. After 2 years my sister, blood sister, sasa yule mwenye alikuwa amepeleka ushago 94, akakuja akanichukua. She took me because alikuwa ameolewa Kisumu. Akakuja akanichukua tukaenda naye huko Kisumu. One month ilikuwa tu sawa, mi nikajua yenyewe this is my blood sister, mtu tumetoka tumbo moja, watoka nitoke, yeye ndio our first born. But after one month kuisha, my sister returned. My sister akaanza saa ile mateso because walikuwa wamekosana na my mom ndio apelekwe ushago. So ile machungu alianza kutoa na mimi. Now anaona now this is the last born, hakuna mother wa kukutetea, hakuna ule bro mwenye anaweza kutetea. So na uko ina very different county area yenye hata hujui anybody because mi nimegrow ya Nairobi. So from there nikakaa hapo one year. Sistangu alikuwa nikiamka asubuhi niende sijui kuchota maji. Yeye alikuwa sasa imefikia mahali nimekuwa ni kama mbochwa hiyo hao. Niamke asubuhi niende maji mpaka huko kwa lake, hiyo Lake Victoria, naenda nachota maji nikuje nitoke hapo hivyo aniambie niende nichimbe mchanga, hii mchangarao. Naenda nachimba hiyo mchanga. I used to, nilikuwa nachimba na make sure inafika mpaka lori. Watu wa lori wanakuja wanabuy. But hiyo do hata sioni. But in 2002 nakumbuka vile President Mwai Kibaki aliingia president, akasema there is free primary education. Mi my mama kipass nilikuwa aliniacha nikiwa class 2. So mi kusikia kuna free primary education, nikaambia my sister, wacha hii lori moja yenye ndachimba mchanga, because tulikuwa tunatoa huko kwa lake, wacha at least niuze niweze kubuy uni because mi ningependa kurudi chuo. Nikitoka huku hivi Nairobi, I was a bright student by then because nilikuwa most of the time nilikuwa natokea number 1, nikishindwa sana number 2.
But my mom alipass, vile alipass nikiwa 2 years. So kuenda huko sikusoma miaka 2. Hiyo miaka 2 nilikuwa kwa uncle wangu, sikusoma. So mi kwenda Kisumu after kubuy uniform nikaenda nikadanganya na nilitoka Nairobi nikiwa class 4 because sikuwa nataka hizo 2 years ziende hivyo. So mwalimu akaniambia kama ulitoka kwa class 4 then utahave kufanya interview tuone kama utaweza kupita. So I did the interview and I passed. So nikaenda class 5, mi sikusoma class 3 na 4. Mi after kutoka class 2 hizo 2 years zenye sikusoma nilijump mpaka class 5. So class 5 nikasomea huko Kisumu. But sasa sikuwa na ile conducive environment ya kusoma because nafaa niamke asubuhi niende nichote maji, nitoke, nikuje nitayarishe hao watoi wake, nikuje nipike chai ndio sasa niende shule. So most of the time nilikuwa nafika niko late. Nikirudi hiyo lunch time napata sistangu tu amekaa. Ndio niambia enda chukua, sijui enda ukasiagishe unga, kuje uanze kupika. Before ukule tena ndio urudi shule, already subject mzima ishaenda. So my sister alianza kunitesa, mara sometimes ana nifukuza kwa hao. Na mimi juu sina places watu najua huko, inabidi sometimes niende nilale juu ya miti ama natafuta tu mahali kwa kibush nalala. For that one year, I remember back in, it was 2 or 3, in fact, nikihesabu from that time up to today, it's like 20 years, because the exactly day yenye sahii nafanya hii interview, the exact day my mama alidie, 10th October the year 2000, na nilirudingi Nairobi the year 2003, 10th October. So hiyo time my sister bwanake aliuza shamba. Kuuza shamba, mi siku moja tu nikiperuse through manguo nikapata 17K. Na hiyo 17K, because my sister yenyewe alikuwa amenitesa. Mi hiyo 17K in fact sikuwa nataka hata kuiba, but nilitoa tu 2K na nikaenda nika hide that 2000. My sister akaenda ushago because walikuwa wanataka kumlipia dowry. Akaenda ushago kushughulika. Tuendelee. My sister that time akaniita mwizi. In fact, alinishautia mwizi, watu wakamkunipiga kama mob. So because nilikuwa na mbio, mi nikaweza kuhepa. Hiyo ilikuwa, nakumbuka hiyo story ili happen October date 9 2003. Hiyo ndio time sistangu aliniwikianga mwizi akisema ati ni kama ni uwawe. So mi nikahepa, nikaenda nikatafuta hiyo siku place. Ile 2000 ni mahali nilikuwa nimeweka, nikaenda because nilikuwa nimeficha mahali. Nikaenda nikaichukua. Nikaona nao my sister ameniita mwizi. Sina place yoyote ya kuenda. Since nina hii 2000, let me just come back to Nairobi. That time nilikuwa 13 years. So mi nikaenda nikachukua hiyo do and I told my, nikapatana na cousin yangu and I told my cousin, that was the last time tulionananga na my cousin and my sister. Nikamwambia my sister ameniwikia mwizi, mimi mwende umwambie ajue hana brother na mi sina sister. So it's like mi na sister yangu relationship yetu iliishia hapo. So me I came back to Nairobi. I remember nilikamingi Nairobi. Nilirudi Nairobi nimevaa short. Ilikuwa imerarukanga hii side moja. Na t-shirt. Only that. Na slippers. Because hata hiyo slippers nilibuyingi tao because nilikuwa hata mguu tupu. Kabidi tu nimebuy slippers. Nikatafuta msee nikamuuliza mi naenda Nairobi. Kaniambia yeye naweza kupeleka kwa hizo gari. Tukaenda akanionyesha hizo dinga. But sasa zile gari alinionyesha, alinipatia gari za kufika Nakuru. Mi sasa hiyo ni mtoi lakini nimedecide. I don't care whatever happens, bora nimetoka kando ya sistangu. Hata kama ndakuwa street boy, wacha ikue. So I came nikafika hadi Nakuru. Mi najua hiyo gari inaenda Nairobi, but sasa vile ilifika Nakuru nikaona wakageuka wakatushukisha hapo.
Kona ni kama anataka kutupatiana kwa gari ingine. Sasa mi hata sielewi kunaendaje because I'm just a child. Watu wananiuliza niko na nani, but I was a very cheeky kid. Nikawaambia my brother ananingoja Country Bus because that's the only stage nilikuwa najua mi nimegrow na hii. So nikamwambia my brother nimepiga simu ananingoja Country Bus, but ilikuwa uongo. So akaniambia hii gari because haifiki huko, wacha tupande, tutakupandisha ingine ya Nairobi. So I had to pay another fare kutoka Nakuru to Nairobi. But sasa Nairobi nilikuwa kijana, nilikuwa najua Nairobi sana because mi nilianza kuingizwa, mi nilianza kutembezwa kwa street nikiwa at the age of 5 years na mabeshte wangu wananipeleka huko tao, mara jiko ushaipatana na utu tunapatanga tao, tunauza tuswiti nini, tutoi tu tudogo. So nilikuwa part of kama hao watoi. So nikakaa nikafika Nairobi, nikaambia tu msemi, ukinionyesha place inaitwa Gill House, hapo ndakuwa niko safe. Nikaoneshwa and I came, nikapanda gari nikakuja hadi hiyo City Carton, hiyo ghetto yenye tulikuwa tumegrowia. Kufika huko nilikuwa najua huko ndo na find my brother. Kumbuka my brother hata kuja kwa mazishi ya mamake, na yeye ndio brother yangu mkubwa. Ile ndio alipatiwa yote. The moment alisikia mama amepass, yeye alienda akadrink, alienda akakunywa ile ni kama ati kutoa stress. Na from that time my brother alikuwa amekuwa addict wa pombe, because mpaka wale hawajaienda hata kuona kaburi ya mamake ni wapi. It's been 23 years. So mi kufika hivi Nairobi nikapata best yangu fulani anaitwa Mose, akanionyesha, atanionyesha kule brother yangu yuko kesho yake. So nilihave kulala kwao, kulala huko kesho yake nikaenda nikapatana na my brother, my big brother. In fact ameniacha na 8 years. My big brother aliniona akaona nimeingia Nairobi, but hakujali. Aliniambia tu wewe umefika Nairobi, wewe tutaongea. Hata hakutaka kujua naishi wapi, nimekuja ndaka kwa nani. So my brother pia akaninawa mkono, so nikabaki alone. Nikahave sasa the only way to survive ni kuingia kwa street. So nikakuwa street kid. Buru nilikuwa najulikana sana, Buru na Tao. Nikaanza tu hiyo, tunaenda places. Sometimes tunaenda place ya mahali kunauzangwa chipo. Unapatanga kuna watu kula tu tuchipo, alafu anabakisha labda tuchipo kidogo kwa pepa. So hizo ndio sisi tulikuwa tunangoja. Sasa ile kunafungwa, tunaenda tunachukua hizo, nikaa tunaenda kutupa takataka. In fact alikuwa anatulipa 20 bob. So sisi tukienda nikaa kutupa hizo takataka, hizo chipo tunaanza kuzicollect hizo kidogo kidogo hivyo, that's what we eat. Nikaanza onyesho place inaitwa Boma huku Dando, place ya the biggest dump site. I think ni the biggest dump site in Kenya, inaitwa Boma hapo Dando. So kuna gari zilikuwa zinaitwa chombo, hizo zilikuwa zinachukua food zile zenye zimebaki kwa ndege after watu washa drop. Unajua hizo food hazirudingi, so zinatupwa kaa takataka. So hizo sasa tulikuwa tunangoja hiyo gari, tunaingoja pale kwa airport. The moment tu imetoka hivi, kuna ule mtu mwenye mpaka wale by the way inakuanga, kuna ule mtu mwenye sasa wale ma big fish, huyo anasema leo ndo siku yake, na yeye akishika hiyo gari yeye ndio atakubali nani atadandia hiyo dinga. So tulikuwa tunaingoja huko, tunaenda sasa tukidhora, unapata food hapo, sometimes unapata kakijiko ka silver nini, unaenda unauza. So nikaanza hustle that time, nika hustle hivyo kwa street, kwa street, but ikafika time as age inaendelea, kuna mahali inafikianga hauwezi omba doo na wewe ni msee mbigi. So the only solution ikakuwa ni nini? Ni saa tuanze kuhangaisha hawa watu. So I was that guy mwenye I have nothing to lose. I don't have a father, I don't have a mother, mi sina grandfather, sinanga grandmother, I don't have a sister, and the only brother that I have ndio huyo ameni reject. So I had nothing to lose. I was that person mwenye ungeniambia tunaenda kuiba pale, mi sitaki kujua kama kuna makarao ama nini.
So life ikakuwa hivyo. Na I remember tulianza kupiga mpaka koto. Kupiga koto ni hizi unapata wasee wakishaenda job, si tunangoja after mshaenda job, tunakuja tuna break mlango, tunai break, alafu unapata sasa hiyo tulikuwa tunatembea kama street kids. Msee amebeba gunia alafu iko na matakataka. So tukishaingia kwa hiyo hao, kazi ilikuwa tukisha break tunatoa takataka, unaziweka kando, unachukua TV unaweka ndani ya hiyo gunia, alafu unarudisha hizo takataka juu. Tunaenda tunauza ile pesa yenye tunauza. Hata unaweza pata labda we TV uliipata ulikuwa umebuy, because that time zilikuwa ma Great Wall. Umebuy TV yako labda thao 5, mimi nikiiba, mimi hata mtu anipatie punch ama thao, mimi niko sawa, bora nimepata food ya hiyo siku. So tukaanza hiyo life, nikaishi kwa hiyo maisha, but kuna pastor fulani kwanza, kuna madam anaitwa Jacinta, kuna church Buru inaitwa Full Gospel. Madam anaitwa Jacinta, yeye ndio alikamingi akatupata kwa street, akaanzanga kutuongelesha, na sometimes anakuja saa tos anatuongelesha, anatu gather place, anatuongelesha, anatu advise. So akaenda akaanza kuongea na church, ile church yenye alikuwa na work nayo, because alikuwa na work kwa church fulani, akamwambia yeye hataki mshahara yake akuwe analipwa, but wako tu anamlipia tu rent, but sasa hiyo do yake yote iko inaenda kwetu. So kila saa tu tulikuwa tukipatana huko hivyo, anatupikia food, tunakula. After kukula tunaanza kupreachiwa, tunacheza games nini. So ile mentality ya ustreet ikaanza kupotea kidogo. Wakaanza kutuuliza nani hivyo anataka kurudi shule. Bit mimi nilitoka huko nikiwa class 5, nikamwambia mimi saa ningependa kurudi shule. Nikapelekwa shule fulani inaitwa Morrison, nikapelekwa class 6. Hapo nikasoma class 6. But sasa nilikuanga natoka shule bado naenda kuhustle juu singeshinda na muda ido daily, lazima ni so ikafikia mahali mimi education yangu ikaanza kudidimia because sikuwa na shindia education sana, because nikikaa nakaa hivi class najiuliza nikitoka hapa ndakula nini ama ndalala wapi? So nilikuwa nikikaa sometimes naingia class hata saa 4 because nililala labda saa 9 usiku. Zile shughuli nilikuwa nafanya za hustling, nimelala saa 9 usiku, nimeenda shule saa 4, ikifika lunch time saa 7 mi ndio hiyo nimetoka nimeenda home because na need kuhustle. Wakaona hapo hivyo siwezi, nikatolewa hiyo shule nikapelekwa ingine inaitwa Dr. Livingstone. Dr. Livingstone pia nikasoma one year, but sasa bado nilikuwa tu kichwa ngumu. Me am that person mwenye that time nilikuwa na bitterness kwa heart yangu na wasee kwa world. So anyone I never cared about anyone. Msee ungeniongelesha tu anything mbaya, hata kama tuko kwa daro, ikuwe wewe ni mwalimu, mi ningeanza tu vita. Ukuwe wewe ni mwalimu, wewe ni nani, because sikuwa najali. Nikatolewa hapo. So the moment nilifika class 8, wakaona huyu kijana yenyewe mara ya mwisho, because crime the only thing inaweza ni either uende jela ama uende 6 feet under, ainanga any other way kama uwezi reform. So wakanipeleka boarding class 8. Mi the only shule nimesoma mwaka moja ni class 1 na 2 ndo nilisoma tu shule moja. Class 3 na 4 nimesema sikusoma. Class 5 nilisomea Kisumu, class 6 Morrison, class 7 Doctor, class 8 nikasomea Embu. So hapo hivyo ndio at least nikasoma nikamaliza shule, nikaenda form 1.
Hiyo time unasoma, Gidi, ulikuwa unaishi wapi?
Form 1. Okay, hiyo time yenye nilikuwa nasoma mara mob nilikuwa naomba tu kwa watu kwa kulala. Ndio ikafikia point hiyo nikiingia form 1, that was 207. Was it 207 or 206? Nikiingia form 1 ndio sasa church ilinichukua ikaniambia sasa, ikanipatia place ya kukaa, room. Wakaniambia every day nilikuwa naendea kwa ofisi So at least ya kukula ndio niweze kusoma. Mwalimu pia akaniambia, we kama ni do ya lunch inafanya hauwezi soma, mimi nitakuwa na provide ya do ya lunch ndio at least uweze kukam shule. Enyewe walimu they tried. They tried their best, but mi saa hiyo nilikuwa nisha give up na life, nilikuwa nisha give up na masomo, so I was just doing it just because there is someone mwenye anaweza nisomesha. So hapo ndo nilikuwa nakaa church, but kwanza let me take you back. Ndio church nichukue hiyo 207, nilikuwa kuna hii group ya Mungiki walikuwa wamenikujia because walikuwa naona wako na that advantage ya they can use me, unaona. So vile walinikujia mi nikawaambia mi ni Amaluya na siwezi join. My mama akipasa aliacha amesema nisiwahi join hiyo group. So walini threaten, that is back in 2007. Nakumbuka hiyo time ya post election violence na nini, walini threaten. Kuni threaten, I had to go to Kayole. Hiyo time brother yangu alikuwa anakaa Kayole, nikamwambia tu nipatie place ya kustay at least nione kama hiyo ngori itatulia. But the more alishinda wakinifuatilia, ndio church ilinipatia place ya kukaa, ndio at least niweze kusoma hiyo form 1 mpaka form 4. So form 1 mpaka form 4 nilisomea shule inaitwa Mwero, iko huko Mukurweini pande ya Nyeri. So nilisoma huko, nikasoma huko and I finished. But still I was a rude, nilikuwa msehemu rude by the way. The moment nilimaliza form 4 nikarudi sasa church ikani release because that madam anaitwa Jacinta aliacha, kulikuwa tu na some issues ya akatoka church after ame make sure tumemaliza form 4 akatoka hiyo church. So the person mwenye alichaguliwa hapo kukuwa administrator wa church alikill hiyo project. Hiyo project ilikuwa inaitwa OVC, Orphans and Vulnerable Children, I think, yeah. Wase walikuwa na support vile wanaweza, tunaingia shule, but sasa huyo madam mwenye aliingia kwa administration yaka akakill hiyo dream, hiyo project ikamalizwa. So wase wengine walihave kwenda kwa street, wengine wakaanza tena uwizi, mademu wengine walio wenye tulikuwa nao, wengine wakaolewa, wengine wakapata watoi, hivyo hivyo. So kila msee akaenda kivyake. Mi after that nikajoin matatu industry, nikaanza kufanyanga tu ma 3 at least nisiweze kurudia ile crime, because kuna mabeshte wangu wengi sana nimeona wakidedi, na ndio kitu muambia mayouth, as much as tunaweza anza sahii kitu tukiwa kaa group, crime mtaanza mkiwa group na mtajiona hiyo place nyinyi ndio kusema, but there is someone mwenye atahave kuuawa for you to reform. So many of my friends walimadwa, but time ya turning point yangu ilikuwa, kuna time fulani tulikuwa tu tumekaa mahali base, alafu makarao amekuja kukuja ile wakatuambia ati simameni. Mi that time nilikuwa nimejuanga mimi na karao ni kama maji na mafuta, so mi karao ungeniambia nisimame na nisimame. That time karao akaanza kufire, na nakumbukanga tuliendanga tukajificha kwa hao fulani ya mabati, but huyu karao alipiganga gun ikatobwanga mabati karibu na mimi, close to me, katobwanga mabati ikapita hiyo side ingine. Na that time ndo nikakaanga nikajiambia, if this bullet imenimiss, maybe kuna reason God anatry kuniambia. Nikiwa tu nimelala hapo hivyo church, nakumbukanga nilipigiwa simu nikaambiwa beshte yangu, kuna beshte yangu fulani tumegrow na yeye, yani alikuwa beshte yangu damu, Nikaambiwa ameuawa, na nakwambia nasikia alipigwa like 8, sijui ilikuwa ni 8 ama ni 12 bullets. That's the time nika realize hii huwezi, haiwezi. Nikaingia matatu, nikapiga madhiri, nikafanya madhiri, nikafanya madhiri. Hiyo sasa ni hapo ma 2010 hapo nimefanya madhiri like for some time. After this nikakujanga nikameet hapo hivi kwa madhiri, nikakujanga nikapatana na msee akaniambia angependa kunisign. Me am an artist na I accepted that. Akaniambia anafungua studio Coast Malindi, akaniambia atanichukua nipeleke hadi huko, atatufungulia biz before studio ishike. We signed a contract ya 5 years, but when nilienda huko alichange for a year, studio iko imefunguliwa. Niko Coast, niko hapo, sijui anybody, yani niko area yenye sina place ati naweza enda ati nikaomba mtu kwa kulala, so nategemea huyu jamaa in case huyu jamaa yuko, so ni mimi nijipange. So nikakaa hapo, after some time nikapata job ya car wash. Hii job ya car wash, by that time already nilikuwa nishapata, nilikuwa already na mtoi, so I'm already a dad. Hii job nimeacha mtoi na hii nimeenda Coast, mtoi ni mimi anategemea, nafaa ingie shule. Hii job inanilipa 300. So hii job nilikuwa na do, lakini sasa naangalia naona nafaa kutafuta hao huko, kuna mtoi anafaa kwenda shule huko, nafaa bado ndio bado kwa hiyo do bado nafaa kukula. So nikaona ai, hizi vitu haziendi. This person one year ndio imepita, studio bado ali waste a year of my time. So mimi nika have kuchoose, badala ya kukaa huko I decided to come back to Nairobi because na hii ndio place yenye najulikana. I came back to Nairobi, nimefanya kwa some circles za matatu, but sasa ile gift yenye talent yangu, once umesign na mtu, kuna very many things anakwanga amekufungia, because unapata you cannot do any production na any studio without that contract kuisha. Hawezi push your own things, maybe hawezi fanya show. So hiyo contract ilikuwa imeni limit to a point singeweza kudo anything. I used to work na group yenye tulikuwa tunafanya nayo mziki, but still bado hii group ilifikia mahali group yenyewe ikakuwa ni kama haiko serious. Group ni ili break, group ya watu hawameet, hatufanyi nini. So all this while kuna one thing nimekam kulearn kwa hii life, so I trust msee, because kwa life yangu I trusted my brothers, I trusted my uncles, but wote walinifail. Nimefanya kama ni crime, we kijana uko hapo hivyo, labda unawatch hii kitu, unaweza jiona sana sana at that age ya 17 mpaka 25 hapo, that age kuna vijana unaweza jiona wewe ndio kusema hiyo area, unaweza jiona sijui wewe ndio unaweza commit any crime. But mimi nimekam tu hapa kushow one thing, crime by there ilipi, na ukiput trust yako kwa wasee, wasee watakufail, because hata kwa Bible kuna mahali tunaambiwangwa cursed is the man who put his trust in men, but blessed is the man who put his trust in God. So mimi nilichoosingi kuput trust yangu yote kwa God, na without that bedhe singekuwa nimefika hapa, singekuwa nakupatia hii story wewe mwenye unasikiza, because Relationship with my sister. Sistangu after nimetoka ushago, that is 203, nilikam Nairobi, hakujua niko wapi because mi nilidecide tu kudisappear. I went back to ushago sasa kwetu nikitaka kuchukua ID, that is back in 2009. Nikitaka kwenda kuchukua ID nilihave kwenda ushago kuchukua hizo vitu za kunisaidia kuchukua ID because kila kitu madhangu alikuwa ameachanga kwa mkono ya my uncle. So the moment nilifika huko mimi 2009 niliambiwa my sister alidai, alikufa 205. Mimi sikuwahi enda mazishi, sikuwahi jua ama nini. So hata sijuangi sistangu alizikwa wapi. My brother, relationship yangu na yeye is that nilikuwa nimeishingi kumchukia, but someone once told me that ukishinda umemchukia wewe tu ndo unabeba hiyo burden, because at the end of the day yeye labda hata hakumbuki. So brother yangu, mi relationship yangu na yeye hatukuangi hivyo tight, but tukipatana kwa njia tutasalimiana. Akipiga simu siwezi kosa kushika, but si ati tutafutane. We are that people that ni ngumu tukae pamoja we talk, because tunaweza ongea leo about this thing, after some time amesahau. It's been 23 years. For 23 years ameshindanga tu akiniambia, oh, tutaenda kuona hiyo kaburi ya mamangu, tutaenda kuona hiyo kaburi ya mamangu. For 23 years. 23 years zimepita, hajaienda kuona mamake amezikwa wapi. So relationship yangu na my brother is that ya tukipatana tutasalimiana, akiwa na shida ndamsaidia mahali naweza, nikiwa na shida kama anaweza nisaidia ni sawa, but we are not that tight ati tunaweza sema ni kaa si ni mabro. Yeah. To be honest, mi life mahali imenifikisha, just sema tu ni last year. Okay, mi na recover from depression because the things zenye watu wamenifanyia, wamenionyesha, zilini lead to a point nilifikia karibu niingia kwa depression. Si karibu, in fact niliingia kwa depression. That moment nilikuwa Coast. Una imagine selling all your things, umeenda place ingine ukijua umeenda kustart a new life, alafu unaenda msee na kumisuse for a year. The things zenye alisema hakuna anything yenye hata moja amefanya. In fact hakuna hata ngoma moja alinifanyia yenye amerekod yangu. Yet that's a studio yenye tulikuwa tumesign na yeye deal. So ni kurudi back Nairobi, nimekuwa kwa ile state ya kurecover. Na kwa hiyo recovering this time, siku hizi kurecover si easy because mpaka wale kitambo, unajua at least tulikuanga na ile unaweza enda church uongee na pasi at least akusikie, but siku hizi pia kumekuwa na fake preachers to a point kutrust anyone with your issues inakuwa ni hard. So mimi niko kwa ile nini ya kurecover because kuna moment sometimes nakaanga hivi na feel it's like niko hii world imeturn against me. Ushaika hivi ukajianza kujifikiria it's like nikaa God amekuforget. That's the moment nilikuanga from the time nilitoka huko, but I thank God at least aliniondolea that spirit ya suicidal, because I remember kuna time nilikuwa na that spirit na feel there's nothing to lose. At the end of the day sina mama atabaki akilia, sina sister, sina sijui mzazi, but there's one thing that ni keep going, and that's one thing yenye naifanyanga siwezi give up. My son. My son amecelebrate tu birthday yake juzi. In fact, muonanga ni kama alikuwa replacement ya ile love yenye madhangu alikuwa nayo kwangu. There's one thing that ni keep going, and that's one thing yenye naifanyanga siwezi give up. My son. My son amecelebrate tu birthday yake juzi. In fact, muonanga ni kama Alikuwa replacement ya ile love yenye madhangu alikuwa nayo kwangu, because my son was born October 8th na I lost my mom October 10th. Nilitoka, so hiyo ndio kitu inanikeepingi going. Nakaanga naona it's like the moment my mom alienda, after many years, God alinipatia something yenye naweza live for, because I had nothing to live for, but my son amenipatia reason ya kulive for, and I'm proud. At least nakaanga nikijua hata nikienda kuhustle ama nikienda kufanya anything, I'm doing for someone. At least najua there is someone that is looking up to me, na siwezi penda go through the same life yenye mi nime go through. Siwezi taka one day nimwache sijui kwa hands zenye atakuwa na trust, labda ako na watu wao, lakini nikiondoka ati abaki kila mtu anamreject vile nilirejectiwa. So I try my best kumekia mtoi wangu at least life yenye mimi yenye siku live. Siwezi taka mtoi wangu go through the same life, because mimi kaa ni crime niliifanya si kujua kutaka kwangu. I did that because nili have kuhustle. Unaona? Hiyo mambo ya kuambiwa ni join Mungiki ni kukataa, nilikataa because walikuwa wanaangalia wanaona this guy, ile roho yake, ile roho ngumu tunaweza mtumia, but I thank God at least aliniokoa from that.